Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Topic ya leo nasema, je, kuna ubaya wowote wa kuwaombea ndugu au jamaa au marafiki ambao wao wamekufa, sisi kuwaombea ili Mungu awaokoe? Je, hilo jambo lipo kibiblia na hilo jambo linafanya kazi? Inawezekana una ndugu zako unataka Mungu awakumbuke waweze kuingia kwenye kitabu cha uzima wa milele au waweze kuokolewa. Sasa kwenye safari yao ya maisha hapa duniani, huenda hukujua au huenda huna uhakika kama wameokolewa au matendo yao hayakuwa mazuri. Je, unaweza kuwaombea na Mungu akawaokoa? Jibu ni rahisi kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hakuna namna yoyote mwanadamu anaweza kubadilisha uwezekano wa mtu ambaye amesha kufa kuweza kubadilishwa kutoka kwenye kitabu cha hukumu kuingia kwenye kitabu cha uzima. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi mara moja, baada ya kuishi mara moja kinachofuata ni hukumu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo wale wanaowaombea wafu, wanaosema tutoe sadaka kwa ajili ya wafu ili waokolewe, huo ni kupoteza muda na ni kinyume na maandiko, kwa sababu baada ya kufa kinachofuata ni hukumu ya mtu. Hata kama ile siku ya mwisho au ya hukumu ya mara ya pili ya ziwa la moto haijatokea, lakini mtu anapokufa tu, wale waliokufa katika Kristo, ina maana wanapelekwa sehemu yao, lakini pia ambao wamekufa kwenye dhambi na wao wanaenda sehemu yao kwenye hiyo mauti ya kwanza. Hicho ni kitu ambacho ni lazima ukijue, ukielewe, ukifahamu. Kwa hiyo kama unawaombea ndugu zako waliokufa kwamba uhisi sasa Mungu anaweza kubadilisha mawazo, unapoteza muda. Kwa nini nasema hivyo? Mungu alipotuumba alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Kwa sababu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake, ametupa vitu vikuu vitatu. Ametupa roho, ametupa mwili na ametupa nafsi. Na ndani ya nafsi kuna vitu vitatu, kuna maamuzi, kuna hisia na akili. Kwa hiyo maandiko yanasema kila mmoja anaweza kuchagua njia atakayoiendea. Either uende kwenye njia pana yenye upotevu au uende njia nyembamba ambayo imesongwa lakini ya uzima. Na Yesu mwenyewe amesema ni wachache sana wanaoiona ile njia ya uzima. Kwa hiyo tunaona wewe usiyemjua Mungu, usiyetaka kumgeukia Mungu, usiyehitaji kumjua Mungu, ukishakufa hapo hapo hukumu inakuwa imeshatokea. Kwa nini inakuwa imeshatokea? Ni kwa sababu uliona njia ya uzima ukaikataa. Ndio maana tunaona kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 16 mstari wa 19, tunaona hata Lazaro baada ya kufa, lakini anamwambia Ibrahimu amtume Lazaro, yule tajiri anamsihi Ibrahimu amtume Lazaro aenda awahubirie ndugu zake, huenda wanaweza kubadili matendo ya maisha yao. Lakini akasemaje? Kama hawatowasikiliza wale walio duniani, basi sasa kama ambao wako duniani Mungu hawezi akamtuma mtu kutoka kwenye wafu ili aje awahubirie, sembuse yule ambaye ameshakwisha hukumiwa, ina maana hakuna chochote kinachoweza kubadilisha. Kwa kama kuna imani inakwambia hivyo, unapoteza muda. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Luka 16:19 maandiko anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro aliwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa, Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi tunaona hapa kwanza, kumbe mtu aliyekufa katika utakatifu yeye anachukuliwa moja kwa moja mpaka sehemu ya mangojeo, ambapo anapelekwa moja kwa moja kwenye kifua cha Ibrahimu. Sasa tunaona yule ambaye amekufa kwenye dhambi, yeye anazikwa, ina maana anapelekwa kwenye kuzimu. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake, alikuwa kwenye mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu na sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale wakao huku wasiende huko, wala watu ambao wako huko wasivuke kuja huku kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatambua au watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kwa hiyo wewe hata maombi yako unayoyaomba, unamwombea mtu aliyekufa, kama alichagua njia yake mbovu duniani, usitegemee kwamba utamwokoa na ameshakufa. Unachoweza kufanya kama unamjua hajaokoka, unaweza kuwa unamwombea roho ya wokovu, ili Roho Mtakatifu aweze kushawishi, kutia nguvu ya ushawishi ndani yake ili aweze kuokoka. Lakini akipiga teke wokovu, huyo ameshachagua hukumu na ziwa la moto. Maisha hapa duniani tunaishi kwa muda tu. Usipoamua leo kubadilika, usipoamua leo kuacha dhambi, usipoamua kuchagua njia sahihi, usitegemee kama baada ya kifo kuna chochote kitakachokusaidia. Hata wakuombee vipi, hata wafunge vipi, hata watoe sadaka vipi, yote hayo ni kupoteza muda na kujichosha. Maisha yako duniani ni wakati wako wa kuchagua, aidha kusuka au kunyoa. Wengi, maandiko yanasema wazinzi watazidi kuwa wazinzi, watenda haki watazidi kutenda haki, lakini wadhurumaji, waibaji, waongo, wafilaji, wauaji, mashoga, walawiti, wacheza punyeto, waangalia picha za uchi mitandaoni, wanawake wanaovaa suruali na kuvaa vimini na kuacha maziwa nje, watazidi kufanya hivyo. Na wanaume wanaozidi kuwa mashoga, kutoboa masikio, kusuka nywele, kusuka, kupaka rangi, kujichora tatu, watazidi kufanya hivyo. Lakini ni wakati wako sasa wa kuziacha njia mbaya, maana baada ya kifo tu ni hukumu. Labda nikushuhudie kwenye hili neno, utaweza kujua hichi ninachojaribu kukwambia rafiki yangu. Ukisoma Waebrania 9:27, maandiko yanasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo hakuna tumaini lolote kwa aliyekufa ikiwa ametumia maisha yake ya hapa duniani katika dhambi au amekutwa katika dhambi. Maisha yako angalia, kwa nini unayachezea? Kwa nini hutaki kubadilika? Kwa nini usitubu leo? Fikiria toba kama kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 inavyosema, ili uweze kuja kuonja harusi ya mwanakondoo na kuingia kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.